Wewe na mwanao mna wiki moja muondoke. Nimemaliza.
3 days later.
Utake usitake, huyu ni mtoto wako Ochu.
Huo ni uongo.
Unataka nijiwe?
Jiwe tu. Umerukwa na akili? Nilifanya vipimo mwaka huu. Inaonyesha mimi sio baba wa mtoto.
Na hilo linanihusu vipi?
Unamaanisha nini alikuhusu?
Miujiza hutokea kila siku, mtoto ni wako, ukubali usikubali. Hii kelele tena ni ya nini? Mmekuwa mkigombana karibu wiki nzima.
Mama, huyu mwanamke lazima aondoke. Sitaki kusikia chochote kutoka kwake.
Niondoke nyumba gani? Nitaenda wapi? Si ulisema nyumba hii inahitaji mtoto? Sasa mtoto amekuja, umeshtuka. Mimi siondoki popote.
Mama, yote yalianza kwa sababu uliendelea kusema mke wangu ni tasa. Wewe ndiye ulileta wazo la kuoa kwa siri.
Usiniingize kwenye upuuzi wako. Nilikwambia tu, sikukulazimisha. Mimi sihusiki kwenye matatizo yako.
Hapa utaondoka tu.
Mkutano umeanza tayari. Hamjaondoka bado? Mnakumbuka niliwapa wiki moja muondoke nyumbani kwangu.
Fatuma, nisamehe.
Hakuna visingizio. Mnatakiwa muondoke sasa.
Fatuma, sipo tayari kukupoteza. Nakupenda.
Umeshachelewa. Kila mtu hufanya makosa. Tusamehe. Msilazimishe nianze kuongea bila heshima. Tokeni nyumbani kwangu sasa. Nitakufata popote unapoenda. Naam, mimi pia nitakufuata. Mwisho umefika. Sasa wewe ni single. Nimekuwa single muda mrefu. Single, lakini nikiwa nimeolewa. Ngoja nikupikie kitu ule. Hapana, twende tukasherehekee. Hii inahitaji